Hapa Mungu anamwinulia mtu rapakaseketa yalelelokase yena mana na masemboko sayaka ripoko seyina na mazakateke keseketa ya mazaka riboko yena makasaya.
My God, my Father, wewe ni Mungu wetu, umetenda mema, tunakutukuza e Bwana. Oh, ni wewe tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Mungu wetu, tunakutukuza tumaini letu, tunakutukuza Tunakutukuza Bwana, umetenda mema, pokea shukrani za mioyo yetu. Oh my God, my Father.
My provider, my maker, my lifter, Rebo Shakai, Rebo Sekete Brikeperia, Bwana uzima, asante kwa nguvu hii.
Tunaenda kumwambia Bwana. Amen. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa,
Yaliyochukuliwa na Mungu, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Nasikia
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na anasema njoo kwangu nikurejeshe.
sauti
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Sogea mbele mara moja, tumwabudu Mungu kwa dakika chache. Praise team, tumwabudu Mungu kwa dakika chache. Unaweza ukasimama nawe mahali ulipo kama sio mgonjwa. Tumwabudu Mungu kwa dakika chache. Kuna wimbo tulikuwa Jumapili iliyopita, Heri Heshima na enzi yako.
Heri heshima na enzi yako.
Unaweza ukanyanyua mikono.
Kama ishara ya kumwabudu Mungu.
Yako na enzi yako, heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima na enzi yako. Heri, heri heshima na enzi yako, na enzi yako,
Sikateria manta. Badia makabela tapasai. Itabradia manto sakai. Shakaya. Ekopasai. Itapasikata. Ekamasaya. Eko. Nakamasika. Ishakata. Lemaka. Ekudia. Tunakuabudu kwa uzuri wako. Fumba macho kabisa. Fumba macho kabisa sasa hivi. Isaya. Sakaya. Open your mouth. Fungua kinywa chako sasa. Yeye anaketi katika sifa. Yeye aketie katika sifa. Yeye aketie katika sifa. Yes, worship you. You surrender. Kutoka ndani mwako. Praise you.
Itamsaidia mtu angalau mmoja tu kusimama na akafika mbinguni kabisa kupitia hii madhabahu, kwangu itakuwa ni furaha. Simaanishi moja, na maanisha wawili, na maanisha 10, na maanisha 100, na maanisha maelfu kabisa. Na najua kabisa siku ile itakuwa tuna maelfu mbele za Mungu. Mungu akubariki sana kwa kuja. Nifanye matangazo machache afu nikaribishe watu wenye shuhuda. Andaa kama una ushuhuda, endelea kujiandaa. Wamekutangazia atakuwa tuna ushuhudiaji kesho. Kesho itakuwa sio siku ya kazi, ni public holiday. Kesho ni public holiday na tunataka tuitumie kwa ajili ya kuwafikia watu kwa habari njema. Kwa kesho jioni saa 10 watu wa Dutwa pia mtakuwa mnashuhudia Dutwa. Na tuna vipeperushi vya kutosha. Wafikieni watu waambie habari za Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kuna vipeperushi vya injili tumesha print vya kutosha vipo. Chukua vipeperushi vya kutosha Dutwa, shuhudia watu, waambie watu habari za Yesu. Ngoja niwaambie, tunao muda mchache sana wa kuwa hapa duniani. Mwifikiri baada ya miaka 100 ijayo utakuwa wapi? Mwifikiri baada ya miaka 50 ijayo utakuwa wapi? Mwifikiri baada ya miaka 150 ijayo utakuwa wapi? Bwana asifiwe. Tutakuwa hatupo tena duniani mahali hapa. Tutakuwa tumeshamaliza kazi, tumeenda mbinguni. Kwa tumieni kazi. Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 4 ya kwamba ifanyeni kazi ya Mungu maadamu ni mchana, maana majira yanakuja usiku na kuja ambao hamtaweza kufanya hiyo kazi tena. Fanya kazi maadamu ni mchana. Majira yanakuja ambayo hautaweza kufanya hiyo kazi. Usiku unakuja ambao utamani ushuhudie hautaweza. Yohana sura ya 9 mstari wa 4, fanya kazi ya Mungu. Baada ya miaka 50 ijayo hautakuwa hapo, utakuwa tayari umelala kwa ajili ya kukutana na Bwana Yesu. Baada ya miaka 100 ijayo utakuwa umekamilisha kazi na hautakuwa hapo tena. Kwa fanya kazi maadamu ni mchana na maadamu iko neema ya kutumika. Kutumika, kazi ni nyingi duniani, kuna ubize wa kila aina duniani, lakini hakikisha unashinda wa ubize. Fanya kazi maadamu ni mchana. Usiku unakuja ambao utatamani kufanya hiyo kazi, hautaweza kuifanya hiyo kazi. Kwa ndio maana hatulali, ndio maana hatuchoki, tunajitia nguvu, tunasimama hata kama tunachoka, hata kama anatusema vibaya vizuri, tunasimama na tunajua wakati ndio sasa, wakati wa kuokoka ni sasa, hakuna wakati mwingine zaidi ya sasa. Wakati wa kazi ni sasa, wakati wa kuhubiri ni sasa, wakati wa kuponywa ni sasa, wakati wa kuokoka ni sasa. Haleluya! Ikawe baraka kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Ikiwa kwa ufupi itakuwa ni nzuri kwa sababu muda wetu umeenda na mambo mengi.
Asante, asante. Mimi ninatoa ushuhuda wa afya.
Afya.
Ndio. Januari ile nakumbuka mwaka mpya tulikuwa na kaiba nani, tulikuwa na tafrija baada ya mwaka mpya.
Baada ya mwaka mpya asubuhi Jumaa tarehe 1.
Tarehe 1 ile nilikuwa na hali mbaya, naumwa sana. Kabla ya hiyo nilionana na mchungaji wakati wa Krismasi ile, akaniambia utakapomshiriki yule mbuzi wa Januari ile, najua Bwana atasimama utapata nguvu. Kwanza aliniuliza vipi? Nikamwambia bwana sina nguvu lakini vichomi vimepungua. Akasema katika jina la Yesu naamini utakapomla yule mbuzi utapata nguvu. Na mimi hapo hapo nikashikilia nikasema Yesu, kumbe issue ni kwamba ni kila mbuzi huyo katika jina lako mimi ninapata nguvu. Na sikurudi nyuma, naamini sasa ni ushahidi tosha tu nilivyo. Naamini wana wa Mungu mmeiona. Na mimi nahitaji ushahidi.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Sifiwe kanisa.
Amen.
Waduta amen. Nasikia kuna lugha yangu hapa, watu wa Mara tuko pamoja. Mtu wa maji moto.
Na wewe ni wa maji moto. Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, namshukuru Mungu kwa jinsi nilikuwa napata changamoto za madonda ya tumbo.
Alikuwa na asas.
Yaani mbaya mno, ilikuwa ikiinuka siwezi kutembea. Nilipofunga zile siku 21 nikatoboa, sikusikia chochote.
Siku 21 kusikia chochote akafunga.
Nikajua Mungu ni mwema. Na sasa hivi tangu tarehe 24 nimefunga mpaka dakika hii sisikii chochote.
Kwanza kamatia hapo kwanza tena taratibu. Unajua kuna watu wafunga sema, unajua nani na asas?
Jamani, namshukuru Mungu mpaka nasema nimepona bila tiba yoyote, bila hela yoyote.
Tiba ni hayo maombi.
Tiba ni maombi kwa Mungu. Ukimwamini Mungu hakika kila kitu kitatendeka.
Amen.
Sasa nikasema yani ninavyopona na furaha kwenye mwili wangu, yani ile kanisa natamani hata kulichukua, hata katiba nadhani
Mungu ameponya asas. Unaleta unachukua kupeleka wapi?
Nadhani katibu amewaambia uwakilishi wangu. Yaani waga nafurahi sana, nitamani nilete vitu hapa.
Ameleta sadaka ya shukrani, ameleta kreti ya soda hapa watu wanywe, lakini leo ni maombi.
Ni maombi.
Kwa mtaikuta sijui wiki ijayo, mimi sielewi mtafanyaje.
Ni moyo ulinisukuma, yaani Mungu alisema, yaani Mungu alinisukuma fanya hivi mtoto wangu, na kweli nikafanya hivi. Bwana asifiwe.
Kwa amekuja na sadaka ya shukrani, kreti ya soda, Mungu ameelekeza na ameitoa kreti ya soda.
Asifiwe.
Wasio
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi na ushuhuda juu ya maisha yangu. Mimi nilikuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya kama bangi, lakini mimi nilikuwa navuta sigara, bangi, lakini baada ya mahubiri kuja Dutwa
Kwenye mkutano wa mwezi wa kwanza wa pili.
ya nikasikia kama Mungu ananiambia kitu kwamba hebu sogea kwenye mkutano hapa.
Njoo kwenye mkutano hapa.
Nikawa nang'ang'ana kukataa, lakini kuna roho inanisukuma kabisa kwamba sogea, mbona unakataa, sogea.
Kwambia nenda. Sogea hapo.
Kweli nikasogea pale. Siku ya kwanza nimeenda kafanya maombi pale. Siku ya pili, ile siku ya tatu ambayo ilikuwa ni Jumapili, kulikuwa kuna mchungaji hapo Kibona, akaja akafanya maombi pale, lakini katika yale maombi aliyofanya, mimi kuna maombi yalinigusa kabisa, nikajua aha, kumbe kuna vitu ambavyo navikosea, naacha njia za Bwana. Tangu pale nikabadilika. Mimi nadhani huo ni ushahidi tosha, ni ushuhuda tosha.
Sigara unavuta tena?
Sasa hivi sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, yani situmii kilevi.
Bangi. Shangilia Yesu kwa ajili ya mtoto wake mzuri.
Namshukuru sana Mungu.
Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Mimi na kila sababu za kumshukuru Mungu juu ya maisha yangu. Amina.
Amen.
Mimi nakumbuka nilipokuja kwenye kanisa nikaimba siku ya kwanza, pastor alinitabiria akaniambia kwamba ipo siku nitakuwa mwimbaji mkubwa. Amina.
Amen.
Amina. Na nilikuwa sina udhamini wowote tofauti na kujipambania niitoe nyimbo hivyo niimbe.
Napambana mwenyewe kama mtoto wa bata, kifaranga cha bata.
Lakini namshukuru Mungu, wiki iliyoisha nilikuwa nimemwambia Mungu kwamba ipo siku na mimi nitasimama niwe na YouTube channel yangu, pia nyimbo zangu zitatoka.
Ipo siku. Amen.
Nimekaa baadaye hapo katikati nikawa nasikia kama msukumo wa kurudi nyuma kiimani. Nimekaa nikiwa siendendi kanisani, ila
Akawa anajisikia kurudi nyuma. Wewe hausai kurudi nyuma wakati mwingine.
baadaye nikarudi nikasimama tena kwenye haya maombi. Nakumbuka maombi ya siku ya kwanza nilipigiwaga simu nikaambiwa kwamba Emma, nyimbo zako kuanzia leo utakazotoa yoyote ile, huyo ni producer yuko huko Tarime, nitakuwa na kurekodia bure.
Bure kabisa.
Na pia director mwingine tena akanipigia simu akaniambia, Ima, video zote tofauti na kujilipia kwenye location, nitakuwa na kutolea video zako bure.
Bure.
Nikasema Mungu, nimeanza kuona.
Simshangilie Yesu kwa makofi jamani. Wewe mtu ambaye shajikatia anatamani hata karudi nyuma.
Pia siku hiyo hiyo, siku ilikuwa siku ya Jumatatu, nikaangalia kwenye YouTube channel yangu. Kuangalia kwenye YouTube channel yangu nilikuwa jamani nina subscribers 68. Ila nimeenda kuangalia nikawa na subscribers 100 na viewers wa kutosha. Kwa hiyo namshukuru Mungu anaendelea kuonekana kwenye uimbaji wangu, na ninaamini kupitia neno la mchungaji ipo siku nitasimama kumtukuza Mungu nikiwa mwimbaji mkubwa wa Injili.
Amen.
Amen.
Endelea kunyenyekea, Bwana akupe neema na utafanya zaidi ya hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu sana mamangu, nafurahi sana kuona.
Mtu ananifahamu kwa jina naitwa Priska au Mama Epi.
Amen.
Mimi niko pale pale, ushuhuda wangu ni kwa Happiness.
Happiness.
Happiness alikuwa ni mgonjwa na bado alirudi nyuma.
Happy uko wapi?
Niliendelea kuomba sana Mungu.
Happy njoo hapa nikuone mwanangu.
Na pamoja na kuendelea kumwomba Mungu ile na imani, Mungu ananisikia kilio changu. Hata yule aliyekuwa amemfanyia matendo magumu mwanangu, Mungu ametenda muujiza.
Sio hapa Happy.
Yale maradhi aliyokuwa anaugua mwanangu yamemrudia mwenyewe.
Yaani Mungu anaondoa magonjwa juu.
Hii tunaitaka ni back to the sender.
Yaani wanasema kwamba huwa tunasema Mungu anachelewa kujibu. Hapana, mimi Mungu amenijibu mapema sana. Aliyekuwa amemletea malazi yale mtoto wangu, yeye ndio imemrudia mara mbili alipokuwa anaugua mtoto wangu. Ushuhuda wangu ni huo, sina jingine.
Mungu akubariki sana.
Hapo nikasema sasa mimi nafanyaje? Nikasema Mungu nashukuru kwa hili. Ikabidi sasa na mimi nitoe shukrani kwa Mungu, nikanunua viti 6 nikapeleka kanisani. Kanisa letu lilikuwa na upungufu wa viti, nikasema bora nipeleke hiki kidogo nilichonacho.
Mungu akubariki sana kwa hiyo sadaka ya shukrani. Watu wa Duto nimesema pia nitanunua viti vingapi? Vitano. Watu wa Duto watanunua viti vitano kwa ajili ya kupeleka pale. Mungu akubariki. Happy, nitaomba kwa ajili yako baadaye. Nimekuwa na mwanzo happy leo wanakuja waje. Nitaomba baadaye na wewe happy.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Paulo Waitara Heri, natokea mkoa wa Mara, wilaya Tarime, kijiji kimoja kinaitwa Magoto.
Natokea Tarime, Magoto.
Karibu sana. Nilikuwa na sali AGT pale kwa mchungaji Yohana. Baada ya kuwa nimekuja hapa machimboni, muda huo nakosa kwenda kanisani, nikawa nimekaa tu nipo nipo kama wanavyosema Waswahili. Lakini nachomshukuru Mungu ni kwamba nilipata ajali ya kuanguka duarani, nikauangukia mgongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipoanguka, hata kipindi natolewa duarani nilikuwa nimeshakata tamaa. Alafu roho ya hofu ilikuwa imeniingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kasehemu kamoja kwenye kibanda watu tunapenda kukaa. Nimekaa pale, walikuja kina mama watatu wakanipa pole. Kati ya wale kina mama, mama mmoja akaniambia, nikamwambia namshukuru Mungu kwa sababu aliniponya mgongo wangu, nilijua umevunjika na kazi yangu imeishia hapo hapo. Akaniambia, je, unamfikiriaje Mungu au una mawazo gani? Alivyoniambia lile neno lilinirudisha nyuma kwenye kitabu cha Ufunuo, nikakumbuka kuna sehemu inasema, kumbuka ni wapi ulipoangukia ukasimamia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale pale yule mama akaniambia kuna mkutano tutauanza tarehe sikumbuki, akaniambia tutauanza hapo na kukaribisha. Na mimi siku sita moja kwa moja nilienda kwenye ule mkutano nikiwa nachechemea. Siku ya kwanza walipoitwa wagonjwa na wenye shida kuombewa, nadhani nilikuwa kama mtu wa tatu kufika pale mbele. Nilipofika mchungaji aliniwekea mkono wa kuniombea. Nilipoenda usiku kulala, nilisikia kama kuna kitu kinatokea hii sehemu iliyokuwa inauma sana, kwa sababu upande huu kulikuwa na ganzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nilimwekea mkono tu sikumwombea, anasema.
Basi na
Haukuombewa, uliweka tu mkono haukuombewa.
uliniombea.
Okay. Sawa.
Uliniombea. Baada ya hapo ikaniingia roho ya hofu, nikawa na hofu sana. Yaani nikawa na wasiwasi. Nimeombewa nasikia kitu kimetoka, lakini najiogopa mimi mwenyewe, nakaa kwa wasiwasi. Nilikuwa sijui ile roho inatokea wapi. Siku ya pili nilienda pale, mchungaji akaniombea, akaniuliza una shida gani? Nikamwambia najihisi kuwa na hofu, yaani na wasiwasi. Alichoniambia, aliniwekea mkono akaniombea, kisha akaniambia hiyo hofu imekwisha. Tokea siku hiyo nimepona na sina hofu tena ndani ya moyo wangu.
Simshangilie Yesu kwa makofi mengi jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mama aliyeniambia namfikiriaje Mungu au nina maamuzi gani anaitwa Mama Rusi. Huyu hapo mama, naomba asimame apungie mkono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ushuhuda wangu. Nasema nitasimama na nitaendelea kusimama katika njia ya Bwana.
Mungu akubariki sana na thibitisho uponyaji juu ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina mimi nilijitambulisha, naitwa Daudi.
Anaitwa Daudi.
Ndio. Kwa kweli mimi nilikuwa nakaa mguu wa kushoto ukawa naumwa.
Karibu sana shujaa wa Bwana.
Alafu nikitaka kwenda kazini, yani usingizi unakuja ghafla ghafla.
Usingizi unakuja kama mvua ya mawe.
Ndio. Lakini tangia Jumapili nilipokuja kanisani, mchungaji alivyoniombea, sasa hivi yani najifikia ni muda wote hata natamani niende kazini. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukipigwa roho ya usingizi ni roho ya umaskini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli mimi nilikuwa nakunywa sana pombe, bangi nilikuwa navuta mpaka mirungi mimi nilikuwa natafuna.
Pombe, bangi, mirungi.
Nilikuwa natumia. Kwa kweli mimi mama akiona tunakunywa pombe alikuwa anatukana sana. Mpaka hata siku moja alinifukuza mimi na kakaangu, akaniambia mimi siwataki hapa mgodini, mnakuja kunisumbua.
Sawa.
Anataka atupe nauli turudi nyumbani. Nyie ndio kunisaidia, lakini mambo mnayofanya yale sitaki. Ila baadaye kakaangu yeye tuliponyoka kwenda pale ghetto, kila mtu akachukua begi lake. Yeye alichenga.
Kachenga yeye.
Ndio. Baadaye mama akailisha akanirudisha tena kazini. Tukakaa tukakaa tena tukaendelea tena haya mambo.
Mambo ya pombe, mirungi, bangi, ugoro.
Ya pombe. Mama tukinywa pombe tu mama anaanza kugoma.
Sasa tukasema sasa mtu anatumia kitu chake, kwa nini ugomvi? Nasema
Pombe ni ya kwake, amenunua mwenyewe. Inakuhusu nini pombe hiyo? Niache bwana.
ndio, kwa nachukia. Ila baadaye sasa hivi ndio naona kumbe ile pombe ilikuwa ni madhara sana sana.
Madhara makubwa sana.
Ukiona mzazi anakukataza kitu uelewe. Naomba watu sasa hivi kila mtu wote amkimbilie Yesu.
Kila mtu amkimbilie Yesu.
Ndio, Yesu anasaidia sana. Hakuna mtu mwingine wa kukusaidia tofauti na Yesu.
Amen. Mungu akubariki sana. Hiyo roho ya usingizi imekata, pombe hamna tena.
Haleluya wana
Mama, karibu wa mwisho, tuende kwenye neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha na Mungu. Nina amani, natamani kulia machozi ya furaha.
Amen.
Kwa sababu ninaishi sehemu ambayo ni kisiwa cha dhambi. Mnajua kabisa mgodi ulivyo. Ndio umejaa kila aina ya takataka. Hakika kama huyo kijana alivyosema kwamba alikuwa ni mvuta bangi, madawa yote alikuwa akitumia. Ilikuwa ni juzi niko pale Mwaloni, kuna makota fulani walipita kama kuja kuchukua vyombo kwa ajili ya kupeleka kanisani. Akaniuliza, Amos nani anakuja kanisani? Nikamwambia yeye. Huyu amebadilika. Alikuwa ni mkorofi, ni mtu wa kupigana na mapanga, visu. Lakini namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Ninamshukuru Mungu chini ya uangalizi wa mchungaji Wilson.
Amen.
Nami pia amenibadilisha, nimekuwa mama bora. Hakika.
Amen.
Huko nyuma nilikuwa niliokoka, baadaye nikarudi nyuma. Lakini wokovu wa sasa ni tofauti na huko nyuma.
Watu wameshika wokovu.
Maana sasa ninao ujasiri wa kumwambia mtu yoyote, awe ni bosi wa aina yoyote, niko tayari kumwambia habari za Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mungu akubariki sana, umekuwa mwinjilisti kabisa.
Ninajua wana wa Mungu, wakati tunaanza huduma pale Dutwa, nikaomba eneo la kuweka kanisa, lakini kwa kutumia kibali cha mchungaji Wilson tukakubaliwa. Lakini baada ya hapo kuna vita imetokea. Yaani baada ya lile kanisa, nahisi kuna vitu ambavyo wanashindwa kuvifanya kupitia yale maombi. Wakaanza vita. Akaja chifu wa mgodi akaniita, akaniambia haitakiwi kanisa liwepo hapa.
Kanisa litakiwa hapa mgodini hapa.
Nikamwambia kwa sababu gani? Mnatakiwa mwende kule mbali. Nikamwambia hapana. Nikamwambia kwanza mimi unavyoniuliza sina mamlaka na hilo kanisa. Una mamlaka maana bati ulinunua wewe, tulikuwa unaleta. Nikamwambia hata kama nilinunua bati nikaleta, ninaomba mwenye kanisa ni Mungu, chini ya uangalizi wa Pastor Wilson. Mpigie Pastor Wilson simu umueleze hizo habari. Lakini nikiwa bado tunaongea tena, washamba akatokea ambao ni wenye eneo. Naye pia akasema kanisa hapa halitakiwi. Kwanza nilimuhoji ni kwa nini? Wewe ulishaona Mungu na shetani vinachangamana. Nikamwambia shetani ndio anatakiwa, nikamwambia shetani ndiye anatakiwa mkimbie Mungu na sio Mungu kumkimbia shetani.
Hawataki kuchanganya Mungu na shetani mgodini.
Mashamba pia akawa ananieleza, wewe Malusi, tutakushtaki utoe ile kanisa hapa. Nikamwambia unanishtaki kwa lipi? Huko maduarani. Nikamuuliza niko usawa na watu wanakoishi, sijaingia ndani. Kama huyu, kama mimi hapa tuna makosa, basi huyu naye ana makosa na yule na yule. Lakini kama hao wanaishi na sisi tunaishi, kwamba ni hatari kwa milipuko. Nikamwambia milipuko haituathiri. Mwingine akaniambia kwamba dawa zinachomwa, kuna moto ambao uzimi, kwamba dawa zinachomwa pale, mioshi inaelekea huku.
Dawa hazina nguvu, anasoma dawa maduarani hazina nguvu.
Nikamwambia dawa zenu hazituzuru sisi, endeleeni kuchoma nasi tunaendelea kumwomba Mungu, hakuna shida. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninajua siku zote utumishi bila vita huo sio utumishi. Wana wa Mungu, tunaomba maombi yenu Dutwa, tunafurahi sana. Ninamshukuru Mungu hata kwa maombi haya wameitikia watu. Mimi niliona watu. Kwa hiyo kwa ibada ya kwamba alifunga au amesimamaje ni Mungu mwenyewe, ila mimi ninachoona tunashuhudia watu na wanakubali kuokoka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Nina amani kupita kawaida. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Mshangilie Bwana, uko karibu sana. Mungu awabariki sana. Wewe ulitoa mchango kwa ajili ya mkutano wa Dutwa, matunda unayoona hapa, wala kufanya kazi bure. Kwa unaona watu wameokoka, watu wanaendelea kabisa. Wanafanya kazi kwa ajili ya Mungu, jua tayari kuna watu wanategemeza na wanasimama kwa ajili yako. Kwa Mungu akubariki kabisa. Uchumba ambao ninao unasema maajabu ya maombi. Wonders of prayer, maajabu ya maombi. Nataka nizungumze kwa habari ya maajabu ya maombi. Tumekuwa na siku 7 za kufunga na kuomba, na leo tunapohitimisha maombi, nataka nizungumze juu ya maajabu ya maombi, wonders of prayer, maajabu ya maombi. Mmoja anayenisomea akae stand by kusomea vizuri kabisa. Unapotufuatilia ikiwa ni kwenye YouTube au kwenye mtandao wote ule, basi Endelea kujiconnect kabisa, najua Mungu atakuhudumia. Tutazungumza kwa habari ya maajabu ya maombi. Maajabu ya maombi. Nataka nizungumze kwa dakika chache, tutakuwa tunaingia kwenye maombi na nitahitimisha na meza ya Bwana. Maajabu ya maombi. Kile kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Maajabu ya maombi, wonders of prayer. Luka 18:1.
Luka 18:1. Akawaambia mfano
Yesu akawaambia mfano ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote,
ya kwamba imetupasa kumwomba siku zote, wala wasikate tamaa.
wala wasikate tamaa. Haleluya. Maandiko anasema ya kwamba Yesu akatoa mfano ambia wanafunzi wake, imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Kwa mwanadamu ameumbwa kuishi kwa maombi. Kwa moja ya hitaji ya mwanadamu ni maombi ya siku zote, sio baadhi ya siku, ni siku zote. Haijalishi ana njaa lazima aombe. Haijalishi amekula inabidi aombe. Haijalishi ana madeni inabidi aombe. Haijalishi hana madeni inabidi aombe. Haijalishi ana wingi wa vitu lazima aombe. Haijalishi ana uhitaji lazima aombe. Haijalishi mvua imenyesha lazima aombe. Haijalishi jua limewaka lazima aombe. Kwa nini? Kwa sababu maombi ni hitaji la maisha ya mwanadamu kwa kila siku. Sema amen. Kwa anasema imebidi au imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Haijalishi uko kwenye kufunga, lazima uombe, kwa sababu maombi ndiyo uhai wa maisha ya mwamini. Mwamini asiyeomba maisha yake tayari yameshakuwa na kutu. Mwamini asiyeomba maisha yake tayari adui ameshakamata. Kwa hiyo tunahitaji kuomba kila siku. Kwa maombi ni hitaji la kila mwamini na ni hitaji la kila siku. Haijalishi kazi unayo inabidi uombe. Haijalishi umefukuzwa kazi inabidi uombe. Kwa lazima uishi maisha ya maombi. Na maandiko anasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6, wale mitume wakasema ya kwamba sisi tutadumu katika maombi na kuihudumia lile neno. Kwa mitume akajipa assignment au akajipa kazi ya kudumu kwenye maombi na kuihudumia neno. Kwa kazi ya kanisa na kazi ya watumishi ni kazi mbili, ni kudumu, sio tu kuomba mara moja, ni kudumu. Wakasema nasi tutadumu katika kuomba na kuihudumia neno. Kwa Mungu hahitaji tuombe, anahitaji tudumu kwenye maombi consistently. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa kitabu kile cha Luka 18 ukiangalia maandiko anasema, Yesu anatoa mfano mmoja, anasema palikuwa na mama mmoja aliye mjane aliyekuwa anahitaji haki yake. Alikuwa anamwendea kadhi, nipe haki yangu. Kadhi hampi haki yake. Anamwendea yule hakimu, nipe haki yangu. Hakimu hampi haki yake. Nipe haki yangu. Hakimu hampi haki yake yule mama. Maandiko anasema kwa kadiri ya vile mjane alimwendea yule mama, yule hakimu au yule kadhi dhalimu, yule kadhi alikuwa ni dhalimu, hasikii watu wala haogopi Mungu. Lakini maandiko anasema kwa kadiri alivyokuwa anamwendea yule mama akasema, sasa nitampa haki yake asije akanijia daima. Na maandiko anasema, je, Mungu hatapatia haki upesi wateule wanaomwita usiku na mchana? Sema amen.
Amen.
Nisaidie kusoma mstari wa pili mpaka wa 6.
Mstari wa 2 mpaka wa 6 inasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji
Akasema palikuwa na kadhi katika mji mmoja.
hamjui Mungu
Yule kadhi alikuwa hamjui Mungu wala hajali watu.
wala hajali watu. Na katika
Sifa za huyu hakimu, huyu kadhi, hamjui Mungu, hajui habari za mbingu na wala hajali watu. Kwa kwenye dunia haogopa mtu asiyeogopa Mungu.
Amen.
Yaani mtu asiyeogopa Mungu muda wowote anaweza akafanya chochote. Kama ni kuua anaweza kaua. Kama ni kubaka anaweza kaua. Yesu haogopi Mungu. Huyu hakimu alikuwa haogopi Mungu, na pili alikuwa hajali watu.
Ehe. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa anamwendea yule kadhi, anamwambia aje, Mimi nipe haki yangu Na adui wangu.
aliyekuwa akimwendea akisema, Nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa.
Naye kwa muda Yule kadhi alikataa.
Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simjui Mungu
Alafu akasema moyoni mwake, hata kama simjui Mungu na hata kama sijali watu, lakini kwa kuwa huyu mjane ananisumbua, ameniudhi, amenikasirisha,
wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake,
amenikasirisha kwa sababu ananijia kila siku, nitampatia haki yake,
asije akanichosha, kwa kunijia daima.
asije akanichosha Kwa kunijia daima.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo huyu
Bwana akasema, sikia anavyosema kadhi dhalimu.
Dhalimu. Na Mungu je,
Na Mungu je, baba yetu wa mbinguni,
hatawapatia haki wateule wake
hatawapatia haki wateule wake
wanaomlilia mchana
wanaomlilia mchana na usiku, Naye ni mvumilivu kwao.
naye ni mvumilivu kwao?
Wapenzi, kuna vitu vingine Mungu hatakupa haraka mpaka ushinde darasa la kumwendea kwenye maombi. Huyu kadhi alikuwa hatoi haki, alipata haki kwa sababu mama huyu alijua kanuni ya kudumu kwenye maombi. Alipojua kanuni ya kudumu, akawa na maana, akasema hata kama simjui Mungu na hata kama sijali watu, lakini maana wamenijia usiku na mchana, nitampa haki yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakupewa haki kwa sababu alistahili haki. Hakupewa haki kwa sababu alikuwa ni mjane. Alipewa haki kwa sababu alidumu. Ni kanuni ya kudumu. Kwa maombi anahitaji kudumu kwenye maombi. Haleluya. Tumekuwa na maombi ya kufunga yakiisha watu wanalala. Tumekuwa na maombi ya kufunga yakiisha watu wanasema kwisha. Maombi hayajalishi umefunga, maombi hayajalishi una usingizi, maombi hayajalishi una njaa, maombi ni kwa ajili ya wakati wote. Jenga tabia ya kudumu kwenye maombi. Maandiko yanasema kwa habari ya mama mmoja, huyo alikuwa ni Mkananayo, huyo alikuwa na mtoto ambaye alikuwa ni mgonjwa. Maandiko yanasema ya kwamba akamwendea Yesu, akamwambia Yesu, mwanangu anaumwa, nisaidie umponye. Yesu akamtazama akamwambia, ewe mama, mimi sikutumwa isipokuwa kwa ajili ya kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. My goodness. Akamwambia siwezi nikachukua chakula cha watoto nikampa mbwa. Yule mama akamwangalia akasema, Yesu ni sawa, sisi ni watu wa mataifa, ni Wakananayo, sio Wayahudi kweli, lakini hata mbwa hula makombo inaanguka mezani pa bwana zake. Yesu alipoona yule mama amedumu, amesisitiza, alipoona amesisitiza, akamwambia mama, imani yako ni kubwa, sijaona imani kama hii, na utendewe sawasawa na ulivyoamini. Yule mama aling'ang'ana na Yesu, yule mama alipambana na Yesu, yule mama hakubali kukata tamaa mapema. Watu wengine maombi hayajajibiwa kwa sababu mkiomba mara moja mnakata tamaa, mkiomba siku ya pili mnakata tamaa. Sikiliza, hauhitaji kukata tamaa, unahitaji kuomba mpaka uone maji yanatoka katikati ya mwamba. Unahitaji kuomba mpaka uone jabali inapasuka, maji yanatokea. Unahitaji kuomba mpaka uone milima inayeyuka mbele zako. Unahitaji kuomba mpaka uone waliokusema vibaya wanapiga magoti mbele zako. Unahitaji kuomba mpaka uone mbingu zinatoa majibu. Unahitaji kuomba mpaka uone barabara inanyoka mbele zako. Unahitaji kuomba mpaka uone Mungu aliye hai anashuka na unapata njia kabisa. Sema amina kama unaamini hayo. Tumia hizo kwa kuchemsha maji, meweka hiyo badala ya sukari. Sema amina. Kwa hata kama ni kiskola, andaa chochote kwa ajili ya hiyo. Let me come back. Kwa yule baba alikuwa hana chochote nyumbani mwake, lakini amepata mgeni. Mgeni amekuja nyumbani mwake. Mgeni alipokuja nyumbani mwake, akaenda kwa rafiki yake kumgongea. Rafiki yangu, fungulie, nimepata wageni usiku, sina mkate wa kuweka mezani. Jamaa akamwambia hivi, wewe mzee, mimi nimeshalala na wanangu. Kama huna chochote imekula kwako, usinisumbue. Hey, yule baba kuondoka, akaomba, jamani, hata kama umelala nisaidie, nifungulie. Fungua. Akakaza kuomba. Hilo andiko mtu ameshalipata hilo andiko. Akakaza kuomba. Alipokaza kuomba akagonga akagonga. Alipozidi kugonga, yule baba alipokuwa amelala, kwa sababu ya gongewa sana, ndipo akaamka akampa mkate. Unajua ile jamaa kupewa mkate kwa sababu aliomba, ni kwa sababu alizidi kugonga, ni kwa sababu alifululiza kuomba. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi Ufunguliwa. Usiache kuomba mpaka upewe, usiache kubisha mpaka ufunguliwe. Hakikisha njia inatokea. Njia ikitokea basi acha, kama njia haijatokea usiache kuomba. Haleluya! Kuna kitu kinaitwa push. Push maana yake ni pray until something happen. Push, pray until something happens. Omba mpaka wingu litoe maji. Sema amina. Haleluya. Yule Bartimayo alikuwa ni kipofu wala haoni chochote. Aliposikia Yesu anapita kwenye ile njia, maandiko yanasema alisema mbali akasema, Yesu mwana wa Daudi naomba unirehemu. Kitabu cha Luka sura ya 19 nafikiri. Yesu mwana wa Daudi naomba unirehemu. Wanafunzi wakasema huyu anapiga kelele kwa mwalimu, wakamzimisha asiendelee kuomba, lakini yeye akakaza kuomba, Yesu naomba unirehemu, Yesu nirehemu. Wanafunzi wanamzuia asiendelee kuomba, lakini Bartimayo anajua siri ya kupokea ni kuendelea kuomba. Hata kama wanapiga mdomo wangu nisiombe, mimi nitaomba. Hata kinipiga vita nisiombe, mimi nitaomba. Kanuni ya kupokea ni kuomba. Mtoto asiyeomba hawezi akapokea. Anayepokea ni anayeomba. Sema amina kama unaelewa. Maandiko anasema ya kwamba Yesu aliposikia Bartimayo anazidi kuomba, akamwambia muache aje kwangu, muache aje kwangu, muache aje kwangu. Kuna wakati utaomba mpaka mbingu zitasikia. Kuna wakati utaomba, maandiko anasema mpaka Yesu atasimama aone ni nani anayeomba huyu. Yesu ataangalia ni nani anayeomba huyu, akamwambia muache aje kwangu. Bartimayo akaletwa kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, maandiko anasema akamuuliza, nataka nikwambia, nataka nipate kuona. Maisha yangu nimekuwa maomba, nimechoka, nimeomba, amenisema nimechoka kuomba, nataka nione. Kutoka saa ile Bartimayo upofu ukaondoka. Sikiliza, kuna aina ya upofu haitaondoka kwenye maisha, lazima ukubali kuomba. Kuna aina ya vifungo haitaachia maisha, lazima ukubali kuomba. Kuna aina ya vifungo vya kuombaomba, vifungo vya umaskini havitaachia maisha, mpaka ukubali kumwambia Bwana, nimechoka na umaskini, nimechoka na ya magonjwa, nimechoka na hii hali, nimechoka, nimekuja kama nilivyo. Yesu nitetee, nimechoka Baba, mpaka lini? Nimechoka. Maandiko anasema Yesu atasema unahitaji nini? Utamwambia nimechoka, ninahitaji nipate kuona, ninahitaji niwe mzima, ninahitaji na mimi nitembee, ninahitaji nimiliki nyumba, nahitaji nimiliki gari, nahitaji na mimi na mimi na mimi na mimi na mimi na mimi. Shalepa sikabetaya. Tumesomea kitabu cha Ufunuo Yohana sura 8. Nitafundisha tu ambacho nataka kufundisha. Lakini nataka niamshe roho ya maombi iliyozimia ndani yako. Umeokoka tayari, sema kwenye maombi. Na nikwambia hakuna mchawi atakuroga. Na nikwambia hakuna mchawi atakuroga. Hakuna kizuizi kitasema mbele yako. Nisomee Ufunuo sura ya 8 mstari wa 2 mpaka 3 mpaka 4.
Okay. Ufunuo 8 tasoma kwa msaada wa Kristo.
Ndio.
Nami nikawaona wale malaika
Anasema nami nikaona wale
saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba.
malaika saba wasimamao mbele za Mungu, Nao wakapewa baragumu saba.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu,
Na malaika mwingine akasimama mbele ya madhabahu Anasema huyu malaika alikuwa na chetezo chetezo la dhahabu,
mwenye chetezo ya dhahabu, akapewa uvumba mwingi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu
akapewa uvumba mwingi ili achukue ule uvumba autie pamoja na maombi ya watakatifu
wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
wote juu ya madhabahu Ya madhabahu iliyo mbele. Somea mstari wa 4.
Mstari wa 4. Na moshi wa ule uvumba
Anasema na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu,
ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu
Moshi wa uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu
kutoka mkononi mwa malaika.
Kutoka kwa malaika. Maandiko anasema, Yohana anasema akaona ule uvumba umechanganyikana na maombi ya watakatifu unapanda mbele za Mungu. Maombi ya watakatifu unapoomba si kwamba anaishia duniani hapa, unapoomba si kwamba anaishia hapa Somanda. Haya maombi akishaomba huwa yanapanda kama manukato, yanapanda kama uvumba, yanapanda mbele ya kiti cha enzi. Ndio maana mtu akiomba anasema ni nani anayeomba, ni nani anayeita? Kwa nini maombi ya watakatifu ni kama uvumba mbele za kiti cha Mungu? Nisomee kitabu cha Zaburi sura ya 141 mstari wa 2. Kwa Mungu anapenda maombi ya watakatifu. Zaburi 141:2, maombi ya watakatifu ni uvumba mbele za Mungu. Kwa Mungu Kupendeza mbele za Mungu aliye hai. Zaburi 141:2
Inasema sala yangu ipae
Anasema sala yangu ipae mbele zako kama uvumba.
mbele zako kama uvumba,
Anasema maombi yangu yapae mbele zako kama uvumba wa kupendeza mbele za Mungu, kama uvumba.
Kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya
Anasema kuinua mikono yangu kama dhabihu. Anasema sala yangu ipae mbele zako kama uvumba. Kwa maombi ya watakatifu, sio kama analeta majibu, lakini maombi ya watakatifu ni uvumba kupendeza mbele za Mungu. Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Maombi ya watakatifu ni mazuri mbele za Mungu, ni kama uvumba, ni kama manukato mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anahitaji watu wa kuomba, anahitaji watu wa kuomba. Why? God enjoys prayer.
Amen.
Ufunuo 5:8.
Ufunuo 5:8. Tasoma. Hata alipokitwaa kile kitabu,
Hata alipotoa kile kitabu, hao wenye uhai
hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo,
na wazee 24 wakaanguka mbele za Bwana Yesu.
Kila mmoja wao ana kinubi
Kila mmoja wao ana kinubi
na kitasa cha dhahabu vilivyojaa manukato,
na kitasa cha dhahabu Hivyo vitasa na vinubi vimejaa manukato
ambayo ni maombi ya watakatifu.
Manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Kwa maombi ya mtakatifu ni manukato yenye harufu nzuri mbele za Mungu. Ndio maana maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Why? Maombi ya watakatifu haijalishi ni maombi ya shukrani, haijalishi ni maombi ya mapatano, haijalishi ni maombi ya toba, haijalishi ni maombi ya kujitakasa, haijalishi ni maombi ya mahitaji, haijalishi ni maombi ya kunena kwa lugha, lakini maombi ya watakatifu, maandiko yanasema ni manukato mbele za Mungu, yana harufu ya kupendeza mbele za Mungu. Ukitaka utembee na Mungu, Mungu atembee na wewe, ingia kwenye biashara ya maombi. Maombi yananukia vizuri mbele za Mungu. Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema shida watu hawaombi. The problem is to pray. Kuomba kwa kudumu kwenye maombi, consistent prayer. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakikisha ukishaokoka, baada ya hapo ni maombi, baada ya hapo ni mifungo. Give yourself to prayer. Unahitaji kumwona Mungu anatembea na wewe mpendwa. Acha uzembe. Dedicate yourself to prayer. Jitoe kwa ajili ya maombi. Ukiamka asubuhi maombi, ukiingia kazini kwako maombi, kabla ya kulala maombi, njiani unaendesha maombi, popote, anywhere. Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba ni nani ambaye akimwomba baba yake mkate anampa jiwe, au akimwomba samaki anampa nyoka? Alafu Mungu anasema kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vilivyo vyema, je, si zaidi ya baba yenu aliye mbinguni? Hawezi kumwomba Mungu akakupa jiwe mkate akakupa jiwe. Kama sisi waovu na uovu wetu bado tunajua kutoa vilivyo vizuri, what about God? So the issue is about to pray.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hajasoma andiko juu ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alipokuwa ameomba urithi na sehemu yake, akapewa sehemu ya urithi. Maandiko yanasema alienda akatapanya na makahaba kwenye madanguro, kwenye kasino, akapiga vyote, akatumia vikaisha. Vilivyoisha akazingatia moyoni mwake, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kusaza. Akasema nitarudi kwa baba yangu. Kwa maandiko anasema akarudi. Aliporudi kwa baba yake, maandiko anasema baba yake amuona kwa mbali, akakimbia yule mwana mpotevu, akamlaki, akafanya karamu, akaitisha watu wachinje vinono, akaandaa shida mbuzi fanyaje. Baada ya hapo kuna mwanawake mkubwa ambaye alikuwa ni mtiifu, ambaye alikuwa analinda mali zote, ambaye alikuwa ni mtendakazi, ambaye alikuwa na adabu. Maandiko anasema akahuzunika kwa sababu ya mwana mpotevu. Akaenda baba yake kulalamika, baba, mimi nimekuwa hapa, haujanichinjia hata mbuzi ile rafiki zangu, haujanifanyia chochote baba yangu.
Huyo alienda akatapanya na malaya huko. Leo amekuja amemfanyia sherehe. Baba yake amwangalia yule kaka mkubwa mwenye wivu akamwambia hivi, wewe umekuwa hapa, vitu vyote ni vyako, haujawahi omba chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Shida ya huyu kaka mkubwa hajawahi kupewa kwa sababu hajawahi kuomba chochote. Baba anamwambia wewe haujawahi omba chochote, ndio maana haujawahi pewa chochote. Issue sio uaminifu, issue sio kufanya kazi kwa bidii, issue sio kukaa nyumbani, issue ni kwamba haujawahi omba chochote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Unaweza kuwa ni mtakatifu kabisa ufanye dhambi. Unaweza kuwa una ibada kabisa na ukaishi maisha ambayo hayaeleweki na hayana ramani yoyote. The issue is haujawahi omba chochote. Wonders of prayer. Mungu anataka watu warudi kwenye maombi. Hakuna kitu kinashindikana. Hakuna kitu kinashindikana. Hakuna kitu kinashindikana. Mungu anahitaji tuombe aina zote za maombi. Aina zote za maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikutajia aina chache za maombi kabla sienda kwenye nguvu. Aina ya kwanza ya maombi ni maombi ya kusifu au kuabudu. Maombi ya kusifu na kuabudu. Kuna maombi ambayo ukayaomba kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Haya ni maombi ambayo yanaadhimisha ukuu wa Mungu, yanataja sifa za Mungu, yanataja Mungu alivyo mzuri kwenye maisha, yanataja matendo makuu ya Mungu anayofanya kwenye maisha. Kitabu cha Kutoka sura 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Utakutana na maandiko yanasema wana wa Israeli baada ya kuwa wamevuka bahari ya Shamu walikuwa wanaimba, lakini yale yalikuwa ni maombi ya kumshukuru Mungu aliwavusha bahari ya Shamu. Haya ni maombi ya kuabudu na kusifu. Unaweza ukamwabudu Mungu kwa maombi au ukamsifu kuimba. Zaburi 103:1 pia utaona hapo. Aina ya pili ya maombi ni maombi ya mahitaji. Aina ya pili ya maombi ni maombi ya mahitaji, supplication prayer. Maombi ya mahitaji. Baba anahitaji mkate. Mathayo 6:11 anazungumzia mnapoomba ombeni hivi. Maombi ya mahitaji, utupe leo riziki yetu. Haya ni maombi ya mahitaji maalum. So sometimes unahitaji kwenda na Mungu kwa ajili ya kuomba mahitaji yako. Maombi ya mahitaji. Maombi ya mahitaji. Utupe leo riziki yetu ya kila siku. Namba 3, maombi ya maombezi. Maombi ya maombezi, intercession prayer. Mwanzo 18:23 mpaka 33. Maombi ya maombezi. Kuombea watu, kuombea kanisa, kuombea miji, kuombea familia, kuombea watu, maombi ya maombezi, intercession prayer. Mwanzo 18:23 mpaka 33. Kutoka 32:11 mpaka 14. Musa anaomba kwa ajili ya wana wa Israeli, kuomba kwa ajili ya watu wengine, intercession prayer. Kuomba kwa ajili ya taifa, kuomba kwa ajili ya familia, kuomba kwa ajili ya ukoo wenu. Kwa hii inaitwa ni aina pia maombi, intercession prayer. Namba nne ni maombi ya maungamo au maombi ya toba na rehema. Maombi ya maungamo au maombi ya toba na rehema. Kitabu cha Zaburi 51 sura ya kwanza na kuendelea nzima, utaona Daudi anaomba maombi ya rehema. Haya ni maombi ya maungamo au maombi ya toba na rehema. Maombi ya toba na rehema. Zaburi ya 51 nzima ni toba ya Daudi. Unapojua umefanya dhambi, just lie down and pray for mercy. The prayer of mercy. Yona sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 10. Yona. Watu wa Ninawi waliposikia hukumu inakuja, walifunga siku ngapi? Sijui nne, wakaomba toba na rehema kwa ajili ya Ninawi. Ninawi ikawa ni salama. So unapojua umekosea, isishie tu hapo, kuna provision ya kinaitwa ni maombi ya rehema. Namba 6 ni maombi ya shukrani. Na kuja kwenye aina chache za maombi, maombi ya shukrani. Mshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 130 na ngapi? Zaburi 136 nzima. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Unamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu yote aliyofanya. Luka 17, Luka 17, 15 mpaka 16, wenye ukoma waliorudi.
Warudi kwa ajili ya kushukuru. Haya ni maombi ya shukrani kwa matendo makuu ya Mungu aliyofanya. Na maombi ya shukrani yana nguvu sana. Ukishajua sio kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Mungu ameyafanya haya. Sio kwa uweza wangu, ni kwa uweza wa Mungu amefanya haya. Unashangaa Mungu anaachilia neema zaidi na msaada zaidi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Namba sita, maombi ya vita. Namba 5 ni maombi ya shukrani, ni thanksgiving prayer. Thanksgiving prayer. Na hii ni muhimu sana unapokuwa unaomba, mshukuru Mungu kwa matendo makuu anayofanya. Na hii namba 6 ni maombi ya vita, spiritual warfare prayer. Maandiko yanasema kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 3, anasema Bwana ni mtu wa vita, ndilo jina lake Bwana. Yaani yeye Mungu ni mtu wa vita. Haleluya. Kwa kama Mungu ni mtu wa vita na sisi ni watu wa vita. Sema amina.
Amen.
Kama Mungu wetu yeye ni Mungu wa vita. Maandiko yanasema Kutoka 15:3, anasema Bwana jina lake ni mtu wa vita na ndilo jina lake Bwana. Kwa na sisi ni watu wa vita. Ukijiingiza kwenye anga zetu inakula kwako. Ukijiingiza kuroga cha mlokole inakula kwako. Ukijiingiza kuanzisha, usianzishe vita kama una nguvu. Ukijichanganya inakula kwako.
Amen.
Wewe kama sio bondia usianzishe vita. Tulipokuwa shule ya msingi, wewe unakumbuka maisha yetu ya shule ya msingi sana. Yaani shule ya msingi wewe ni mdogo, darasa la pili, unachokoza wa darasa la 4. Lakini unajua una kaka yako wa darasa la 7. Kwa hiyo ukigusa kidogo unakimbia. Kaka, wanafanyaje? Sema amina.
Amen.
Kwa jeuri ya kuchokoza unajua na brother darasa la 7 ni kiranja mkuu. Kwa hiyo unatembea umevimba. Eh? Unajua na brother na sister darasa la 7 huko. Au na sister form 4. Kwa ni wenzako unaonea tu. Akija augusto unakimbia brother. Huyo hapo. Kwa jeuri yako yote ni kaka yako. Haleluya.
Amen.
Na sisi jeuri yetu tulionayo ni Yesu. Yesu ndiye jeuri yetu. Maandiko yanasema yeye ni Bwana wa vita, yeye ni simba wa kabila la Yuda, akinguruma yote yanadondoka kabisa yenyewe. Yeye hajawahi kushindwa. Jeuri ya walokole ni Bwana Yesu. Wala tegemei ilizi, wala tegemei wajomba zetu, tunamtegemea Adonai Jehova Shama. Yeye ni Bwana wa majeshi. Maandiko yanasema ana nguvu zaidi ya nyati, ana nguvu kama za nyati. My God, my Father. Akinguruma simba, akinguruma simba, kila kitu lazima kinaitika kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni wachawi wameinuka juu yetu, wanakimbia mara moja. Maandiko yanasema ya kwamba watakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba watatawanyika mbele yetu. Maandiko yanasema ya kwamba watakuja, lakini adui zetu tutaona visogo vyao. Maana yake wakija mbele zetu watakimbia nyuma yetu. Akisimama simba wa kabila la Yuda, yeye ni Bwana wa vita, ndilo jina lake. Yeye ni mtu wa vita, ndilo jina lake. Na anasema ya kwamba vita sio ya kwenu, vita ni ya kwangu. Mimi nitapigania ninyi, mtanyamaza kimya. Kazi yako ni kuomba na kuacha, kazi yako ni kuomba na kunyamaza kimya. Halafu vita ni ya Mungu mwenyewe. Kwa maadui nauzia kesi kwa Jehova, maadui nauzia kesi kwa Adonai. Ukimaliza kuomba, hao maadui wanakutafuta. Maandiko yanasema kwenye Zaburi leo, anasema walinisukuma sana nianguke, walinisukuma sana nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Oh my God, hautaanguka hata akisukuma mara ngapi, hautaanguka. Yeye ni Bwana wa vita, jina lake anaitwa ni mtu wa vita, na sisi ni watu wa vita. Vita yetu ni kwenye maombi, vita yetu ni rika banoma saka ekupa saka bento kopladia ema saka perama ekupa prarika maka benta elama sikotobra manta kaya elama masikotori makamba. Ukiwa unasema tayari tayari tayari, matunduli yanaungua tayari tayari, vitu vyao vinaharibika tayari. Rikama sakaya elima mosika benta kakapayante rikama sakataya, hili zao tayari hazina nguvu, chuma zinaanguka zenyewe. Makataya elika sukanteri bakaya manteri basaikanteria, malaika wanashuka wanasema upande wako. Oh my God, my Father, sema amina kama unaelewa. Sio nilikuwa Na maombi ya vita, sikiliza niwaambie, unahitaji kujifunza maombi ya vita. Yaani adui akimesi na wewe anatembea na maji, anatembea na maji. Niliwahi kushuhudia hapa siku moja juu ya mtu mmoja ambaye alipanga nyumba. Ile nyumba kila mtu alikuwa ameikimbia, hawezi kupanga ile nyumba. Ile nyumba ina mashetani. Ikifika jioni ni nyumba ya disco, mapepo yanakuja, wachawi wanakuja kufanya vikao. Kwa watu wote wamekimbia ile nyumba. Aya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 . Mtumishi wa Mungu akiwa anatafuta nyumba, akaonesha nyumba nzuri, alafu bei ni bei che. Yule mtumishi anasema nilipia kodi ya mwaka mzima.
Amen.
Haleluya! Akalipia kodi ya mwaka. Wengine analipia hata miezi mitatu, akikaa siku mbili kodi anaiacha. Yeye akalipia ya mwaka. Anasema alipoingia kwanza alisikia ni kama disco inachezwa juu ya dari, alisikia ni kama watu wako baa wanazungumza, ni kama wanaongea. Ayayaya, akasema hawa wanijui ni mtu wa vita, hawajui ya kwamba Mungu wangu jina lake ni Bwana wa vita. Akasimama akaanza maombi ya vita, akashusha ngome zote, akaangusha wachawi wote, akasimama akashusha. Siku ya kwanza kulala yuko busy na maombi, rikotopaya mandesikateria elimosakaeto manteria likasaya ribabasakataya. Wale wachawi wakasema hapa tumeingia cha kike, tutafute mlango wa kutokea. Siku ya pili wakarudi tena, naye akaamka, maombi ya vita akaanza. Maandiko yanasema ya kwamba tumepewa mamlaka ya kanyaga nge na nyoka. Mamlaka ya shetani haina nguvu, hao waganga hawana nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni lazima linang'olewa. Akaanza merika saya kateria mendaka likata aluska bradia manto sakamenda kabla irabakampe radia manto alamasata kapaya. Anashangaa kimya kabisa. Siku yake ya kesho yake anasema akiwa amelala, alikuja mtu mmoja kama kumshambulia, akampiga roho ya upofu. Saa ile ile mtaani babu mmoja akawa kipofu. Haleluya, haleluya! Kanisa linahitaji maombi ya vita. Adui hawezi kutuchezea mapepo, tuchezee mapepo. Mimi niteswe na mapepo, Yesu niliye naye. Maandiko anasema aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko yule aliyeko duniani. Yesu uliyembeba, yeye ni Bwana mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Akinguruma mbweha wote kimya, akinguruma yo simba wa kabila la Yuda. Haijalishi ni fisi wa Bariadi, wanaojifanya bodaboda, wanaojifanya bajaji, wote ni kimya. Fisi wao, wamiliki wa fisi na wao, haijalishi wachawi gani, wote ni kimya. Sema amina kama unaamini haya. Ninazungumza kwa habari ya maombi ya vita. Sema maombi ya vita.
Maombi ya vita.
Sema maombi ya vita. Ya vita. Prayer is the weapon of battle. Maombi. Maombi ni silaha ya vita. Nimekuambia maandiko yanasema Kutoka 13:5, Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Ukiangalia maandiko kwenye Agano la Kale, ukisoma Efeso 6:12 utagundua maombi ni silaha na kuendelea pale mpaka mstari wa 18. Mstari wa 18 ni maombi ni silaha. Lakini ukisoma maandiko kwenye Agano la Kale kuna wafalme anatangaziwa vita kuvamiwa. Afu mfalme badala ya kuandaa majeshi anaandaa waombaji. Yeye anamwambia maadui wanakuja kuvamia. Badala ya kuandaa majeshi anaandaa vikundi vya maombi. Vikundi vya maombi vikishaomba Alafu baada ya hapo mambo yanaenda sawa sawa. Mfalme wa kwanza Mfalme Asa. Mfalme Asa. Nyakati wa pili 14:9 mpaka 15. Nisome Nyakati wa pili 14:11. Mfalme Asa.
Nyakati wa pili 14:15. Tasoma kwa msaada wa Kristo. Nyakati wa pili 14:15 inasema wakati
11. Nyakati wa pili 14:11.
14:11 tasoma kwa msaada wa Kristo.
Ndio.
Nasema, naye Asa akamlilia Bwana
Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana,
Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia
hapana kuliko wewe aliye wa kutusaidia sisi,
kati yake yeye aliye hodari na yeye aliye na nguvu, utusaidie, e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja
ndiyo naye aliye nguvu utusaidie. Ee Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi tunakutegemea wewe, na kwa jina lako.
juu ya jamii kubwa hii.
Okay.
E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asitushinde mwanadamu.
Mfalme. Asitushinde mwanadamu.
Amen.
Huyu ni mfalme, vita imetokea, anaandaa wana maombi. Hawa wanaandaa vita na sasa anaandaa kikundi cha maombi. Maombi ni silaha.
Amen.
Mfalme wa pili ni Yehoshafati. Mfalme wa pili ni Yehoshafati. Nyakati sura ya pili mstari wa 20. Sura 20, Nyakati wa pili 20, sura nzima. Soma mstari wa 15, Nyakati wa pili 20:15.
15 tasoma kwa msaada wa Kristo. Nasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Akasemaje? Sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na mfalme Yehoshafati, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya hili jeshi kubwa. Vita si yenu, vita ni ya Mungu. Kwa hiyo ameandaa watu, vita ni ya Mungu, si yenu. Mfalme wa tatu ni Hezekia. Isaya 37:14 mpaka 38. Hezekia alipoomba, Mungu alishusha malaika akapigana vita. Kwa alishusha jeshi la mbinguni. Mara nyingine usihangaike na maadui, wewe ingia kwenye maombi. So maombi ni silaha ya vita. Vaa silaha ya maombi, hakuna vita utashindwa. Maombi ni silaha ya vita. Mama mmoja anaitwa Ana, alipojua Penina ana vita naye, anamsema vibaya kwa sababu ana mtoto azai. Alijua maombi ni silaha ya vita.
Amen.
So what he did, alienda kwenye magoti Ana akaomba. Mungu alijibu kwa moto, aliziba kinywa cha yule mama Ana.
Amen.
Namba mbili, maombi yana nguvu ya kufungua vifungo, nira na minyororo. Maombi yana nguvu ya kufungua nira, vifungo na minyororo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16, Matendo ya Mitume 16, 19 mpaka 31. Maombi yana nguvu ya kufungua minyororo na vifungo na kuangusha ngome zote. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16:19, maandiko yanasema Paulo na Sila walipokuwa wamekamatwa wamefungiwa ndani ya gereza, usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimsifu Mungu na wanaomba pia. Wakiwa wanasifu na kuomba, maandiko yanasema ya kwamba ilikuja tetemeko kubwa na milango ya gereza ikafunguka. Haki na Paulo hakuwa na baruti za kupiga jengo, hakuwa na funguo, lakini walikuwa na maombi. Maandiko yanasema ya kwamba akina Paulo na Sila walipoomba, milango ya gereza ile milango ilifunguka. Walikuwa na sifu na kuomba, wakiwa na sifu na kuomba, hao wengine wamelala wanashangaa, lakini hao majamaa walijua ya kwamba kuna nguvu kwenye maombi ya kuangusha kila aina ya magereza ambayo amenifunga. My God, my Father. Maandiko yanasema wakati wanaomba ilitokea tetemeko kubwa sana, ile milango ya gereza ikafunguka yote, wafungwa wote wakatoka nje, wakawa hai kabisa, wakawa huru kabisa. Kwa maombi yana nguvu ya kutoa kwenye vifungo. Maombi yana nguvu ya kuvunja nira na kamba na minyororo yote ambayo adui amekufunga.
Maandiko anasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 12 ya kwamba mtu mmoja anaitwa Petro. Petro alikamatwa akapelekwa gerezani akawa amefungwa. Maandiko anasema akawekewa walinzi pande zote, akawekewa walinzi wa kwanza, walinzi wa pili, walinzi wa tatu, walinzi wa nne. Maandiko anasema akamfunga minyororo, wakafunga mikono, wakafunga na miguu. Lakini mstari wa 6 maandiko anasema kanisa la Bwana liliomba kwa juhudi, kanisa likaendelea kuomba, kanisa likaomba, kanisa likaomba kwa moyo mmoja. Maandiko yanasema kanisa lilipoomba, malaika wa Bwana alishuka akaingia gerezani, akafungua ile minyororo ya Petro, milango ya gereza ikawa wazi. Petro akatoka ndani ya gereza. Petro alikuwa ni huru kwa sababu ya maombi ya kanisa. Maombi ya kanisa yana nguvu ya kufungua kila kamba za adui, yana nguvu ya kukata kila minyororo yote. Haijalishi ni vifungo, vifungo vya kipepo, haijalishi ni vifungo, vifungo vya uovu, haijalishi ni vifungo, vifungo vya dhambi, haijalishi ni vifungo, vifungo vya magonjwa, haijalishi ni vifungo, vifungo vya miungu ya ukoo na madhabahu za familia ambayo imetesa watu. Unapoingia kwenye maombi kwa kumaanisha minyororo inaachika, vifungo vinaachika, nira zinaachika kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akasema na Yeremia, tazama nimekuweka leo juu ya mataifa ili upate kubomoa, ili upate kuharibu. Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, maandiko yanasema tazama leo nimekuweka juu ya falme, nimekuweka juu ya mataifa ili upate kung'oa, ili upate kuharibu, ili upate kuvunja, ili upate kuangusha, ili upate kupanda na kujenga. Ukisimama kama shujaa kwenye eneo la maombi, unaweza kuharibu, unaweza kubomoa, unaweza kuvunja na unaweza kupanda, unaweza kuinua watu. Maandiko yanasema tena, mtapainua mahali palipobomoka. Maandiko yanasema tena, mtainua misingi ya vizazi vingi kwa njia ya maombi. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi yana nguvu ya kuangusha ngome. Maombi yana nguvu ya kuzalisha nguvu. Maombi ni kiwanda cha kuzalisha nguvu. Maandiko yanasema kitabu cha Yakobo sura ya 5:16 na 18 ya kwamba tena maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Biblia inasema the heartfelt prayer of a righteous man makes tremendous power available. Amplified Version inasema maombi ya mwenye haki yanafanya nguvu iwepo ya kutosha. The heartfelt prayer of a righteous man makes tremendous power available. Kwa maombi ya mwenye haki yanazalisha nguvu ya kutosha, yanazalisha nguvu ya kutosha, yanazalisha nguvu ya kutosha. Unahitaji nguvu za Roho, nenda kwenye maombi kwa jina la Yesu aliye hai. Unahitaji ushindi, zalisha nguvu za kutosha. Maombi ya mwenye haki, maandiko yanasema Elia alikuwa ni mtu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii na mvua ikunyesha. Akaomba tena kwa bidii, mvua ikanyesha. Maombi ya mwenye haki yanazalisha nguvu za kutosha. The heartfelt prayer of a righteous man makes tremendous power available. Sema amina kama unaelewa haya. Kwa maombi ni kiwanda cha kuzalisha nguvu. Maombi ni transformer. Ukiwa unasema lanta kapayaba lika panta, tayari kuna nguvu inazalishwa, inakuwa ni dynamite, inakuwa ni dynamite, ni kama generator na nguruma, inafua umeme tayari. Maandiko anasema yeye anenaye kwa lugha anaachilia nguvu ya kujenga nafsi yake mwenyewe. Kwa ukiwa unaomba, unanena kwa lugha, unajenga nafsi iliyoumizwa, unajenga nafsi iliyoangamizwa, unajenga nafsi iliyorudi nyuma. Maandiko anasema yeye anenaye kwa lugha anazalisha nguvu ya kujenga. Maombi ni kiwanda cha kuzalisha nguvu. Maandiko anasema Yesu akaenda usiku kucha mlimani, akaomba usiku kucha na asubuhi akatokea. Maandiko anasema ya kwamba uweza ulikuwa ukimtoka na kuwaponya watu. Uweza, nguvu zilikuwa zinamtoka zinaponya watu. Ukienda kwenye maombi ni eneo la kuchaji, ni eneo la kuongeza nguvu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna zile betri zina baa ya chaji. Kuna wengine ndo kwanza wana 2% wamebakiza baa moja, zile tena sasa tuli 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 tuli, hiyo inakaribia kuishiwa chaji usiku. Unaiwasha tuli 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 tuli, inazima tena. Kuna watu wanatembea kwenye skeli, Mnajua zile simu za tochi ikaribia kuishiwa chaji, unaiwasha inakata tuli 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 tuli, inazima tena. Na ina wengine, kuna wengine ambao chaji zao zimejaa ni 100%. Wanachaji asubuhi, usiku na mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sina muda wa kutosha kueleza juu ya mambo yaliyobakia. Lakini maombi ni kiwanda cha nguvu. Kwenye Yakobo 5:17 16 anasema the heartfelt prayer of a righteous man makes tremendous power. Maombi ya mwenye haki akiomba kwa uendelevu yanazalisha kiwango kikubwa cha nguvu. Ngoja nikuoneshe. Maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Mithali, soma Mithali 24:10. Mithali 24:10.
Mithali 24:10.
10.
24:10 nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Anasemaje?
Inasema hivi: ukizimia siku ya taabu,
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
nguvu zako ni chache.
Yaani shida ikija ukaona unazimia. Shida sio kwamba wewe hautoi sadaka. Hapa haihusiani na sadaka. Shida sio kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo. Shida sio kwamba sio mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Shida sio utakatifu, wewe ni mtakatifu. Shida nguvu zako ni
Chache.
mengine mtakuta kwenye vitabu. Kuna vitabu nimeandika, please pick those books and read. Nguvu 10 za maombi. Taka baada ya hapa uwe ni prayer warrior cha uzembe. Mimi si kwa shuhudia, kuna wakati nilikuwa siwezi kuomba sana. Ngoja nikajipangia basi nitaomba wiki mbili nifunge. Hapo na wiki mbili na niko chuo na mitihani na waza nasema nikianza siku tatu siku nne nasema ngoja niishie hapo. Nitakuwa naomba. Wengine wananiambia funga miezi mitatu uombe. Miezi mitatu. Najipa likizo tu sasa, basi nitafunga hata wiki moja, miezi tatu ni mingi sana. Nasifiwe. Ilifika mahali Mungu aliponibana. Nilikuwa natoka chuo mwenyewe naenda mahali najificha siku tatu naomba. 3 days kavu nimejifungia naomba. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Moses yuko pale Dar es Salaam. One day labda atakuja hapa Mungu akikubali. Lakini nikiwa chuo nilikuwa natoroka chuo mara nyingine naenda kujifungia siku tatu niko chuo. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili najifungia naomba 3 days. Sina mke, sina mtoto, sina mchumba, sina chochote. Lakini what I need, I need God. Kama hamu yako ya njaa, kama hamu yako ya maombi haijazidi hamu yako ya chakula, bado utachelewa kufika. Kama njaa yako ya maombi haijazidi njaa ya pilau na supu chapati mbili. Hivi alipanga supu chapati mbili nani? Chai chapati mbili, supu chapati mbili. Kama njaa yako ya maombi haijazidi njaa ya supu chapati mbili. Mtumishi wa Mungu bado zawadi ndefu. You need to give yourself to prayer. Kuna anga hapa limefunga hapa limetanda. So you need to pray mpaka hapa patoboke hapa. Hasa baba na baba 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 nakushukuru, baba nakushukuru. Pray, pray, give yourself to prayer. The time came. Wakati ulikuja, siku 40 nilikuwa naziona ni kama wiki. Siku 40 nilikuwa naona kama kufunga siku 40 kitu cha kawaida. 40 days. Miezi, mwaka, na ilipo shida. Bwana asifiwe. Mwaka 2014 nenda Dar es Salaam, 13 nafikiri Dar es Salaam. Akaja mtu mmoja kushuhudia pale kanisani. Akawa anashuhudia alivyokuwa ameomba, anasema nilifunga mwaka 92 mpaka mwaka 95. Bwana nikashtuka na kushtuka kabisa yani. Nikashtuka sana. Nilifunga mwaka 92 mwaka 90. Ni mtu wa Geita hapo Geita, sema kuna milima. Ukienda pale Sengerema kuna mlima fulani wanaomba watu wa mwanzo wanafahamu pale kuna mlima fulani wanaenda kuomba. Anasema nilienda kuomba mwaka 92 mpaka mwaka 95. Kwa hiyo najua chakula cha jioni muda wote ni maombi. Hasa mwaka uliofuata akafunga funga, lakini baadaye siku kafunga mwaka 96 mpaka mwaka 99. What kind of prayer is this? Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Those days anaongea, Mungu anampa unabii wa mataifa. Alikuwa amekuja pale Kariakoo mito ya Baraka akatupenda kusali pale, amekuja na unabii. Ametokea Kongo, anazunguka. Mungu anampa unabii. Anasema nikafunga mwaka 92 mpaka mwaka 95. Kafunga mwaka 96 mpaka mwaka 99. What kind of prayer is this? Kawa sielewi kabisa. Mimi bwana nikijaribu hata wiki bado ananipelekesha.
Mwezi ndio kabisa ni kama napanda mlima Kilimanjaro. Bwana asifiwe. Jamani, amina.
Amen.
Siku moja nikasikia mtu anasema nilifunga mwaka mzima nikaomba. Siku moja nikasikia mtu anasema nilifunga miaka 5. Anasema I prayed for 5 years. 5 years, 5 years mtu anaanza darasa la kwanza mpaka anafika la tano bado amefunga naomba. Yaani uchaguzi unafanyika mpaka tunaingia kwenye uchaguzi mwingine mtu bado anafunga na kuomba. Jana kuna mmoja nilimwona yeye ametia fora. Anasema alifunga miaka 15 mpaka akazirai. Anasema I fasted for 15 years until I find. Kuna karibu kama kwa anatembea anaongelea mke wake alifunga siku 21 kavu. Mke akamwambia kula, sitaki kuwa mjane, kula. Akamwambia leave me alone madam. If God will say no, if God will not change my misery, let me die. Kama Mungu atabadilisha maisha yangu na huduma, acha nife. I'm here for the purpose. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wonders of prayer. Kanisa likijitoa kwa ajili ya maombi, nakwambia mishale ya adui yote haitapenya.
Amen.
Hivi kanisa likajua likamata moto maombi. Pepo lipi la karibia damu? Hakuna kitu mtapanga kitashinda kufanyika. Maombi ni license ya Mungu kufanya kazi kwenye maisha yetu. Maombi ni kibali cha Mungu. Nguvu ya maombi. Na